Karibu tena mtazamaji kwenye wasaa wetu huu wa Hazina za Maalim, sehemu yetu ya gumzo hii ambayo inaadhimisha maisha ya kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye Mwenyezi Mungu amemhitajia na kumuita mbele ya haki, na tunazidi kumwombea kila saa, kila dakika kwamba amghufirie madhambi yake, amsamehe makosa yake na amrahamu huko aliko, ampumzishe pumziko jema na la milele. Tunaangalia katika Hazina za Maalim sio tu maisha yake, lakini mafunzo ambayo tunapata kutokana na maisha yake ambayo ameyaishi, na vipi ambavyo mafunzo haya tunaweza kuyachukua sasa baada ya yeye kuondoka na kuyafanya kuwa nasi ni sehemu ya maisha yetu, kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vyetu. Maana kila hali, kwa kila ambaye anamzungumzia Maalim Seif anakiri kitu kimoja, kwamba hii ilikuwa ni taasisi ambayo ndani yake mna mengi kabisa ambayo yanaweza kuchukuliwa na yakawa ni nuru na mwangaza wa kutupeleka kwa hala kwema zaidi. Leo tunaungana katika gumzo letu hili la Hazina za Maalim na mmoja wa wanafunzi wake, mwanafunzi wake kwa maana halisi kwamba alimfundisha tangu akiwa skuli na baadaye akawa mwanafunzi wake pia kwenye siasa na baadaye akawa msaidizi wake mkuu kisiwani Pemba. Huyu si mwingine ni Maalim Seif Mohammed Azzan ambaye wakati fulani aliwahi kuwa mbunge wa mwanzo kabisa baada ya kuanzishwa tena kwa mfumo wa vyama vingi wa jimbo la Pandani kisiwani Pemba. Alihudumu baina ya mwaka 95 mwaka 2000, na baada ya hapo akaingia katika shughuli za chama chake cha wakati huo CUF, na kisha baadaye akawa ni msaidizi mkubwa kabisa, na kama ndiyo tuseme alikuwa kama katibu wake Maalim Seif kisiwani Pemba wa shughuli zake zote za kisiasa na za kijamii. Kwa hivyo ni mtu ambaye alimjua Maalim Seif tangu udogo wake yeye Maalim Seif Mohamed Azzan, na mpaka utu uzima wake, na mpaka hasa amemsindikiza mzee wake na mwalimu wake. Na hapa tunazungumza naye hivi leo kuyaangalia, kuyaakisi maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad rahimahullah, na ndani yake kupata mafunzo ambayo yeye ameyachota akiwa mtu wa karibu kabisa. Karibu sana kabisa Maalim Seif Mohamed Azzan, inshallah uko salama, tuendelee kwa pole. Na Maalim, jambo la mwanzo kabisa ningeomba utupe kwa mukhtasari huyu Maalim Seif ni nani hasa kiujumla, kwa ulivyompokea wewe mwenyewe binafsi. Wewe ni Maalim Seif Mohamed Azzan na yeye Maalim Seif Sharif Hamad, yote ni walimu, lakini mmetoka mbali kabisa. Kiujumla nikwambia Maalim, umwelezee Maalim mwenzako huyu, utamwelezeaje?
Maalim Seif kwa ujumla wake ukimwangalia vizuri katika ile wasta ambao mimi nilikuwa nilimuona, kwanza Maalim Seif nilikuwa simjui, lakini nilikuwa namjua huyu ni nani. Kwa hiyo nafikiri mimi niko darasa la pili, kama labda ilikuwa kama 59 au 60 hivi. Sisi watoto wadogo kidogo bado hatujafahamu nini, tuliambiwa tusiende skuli. Wakati mimi nasoma Pandani primary. Tukakaa tukakaa, mwishoni tukaipata ile hisi, kwa nini siku ile hatukwenda skuli. Ilikuwa ni kitendo ambacho alikiasisi mwenyewe Maalim Seif wakati yuko skuli King George, kwamba Pemba nako kuna secondary school. Na hili lilitokea katika tokeo moja, siwezi nikalitaja, itakuwa si vizuri, la usafiri wa wanafunzi wa Pemba kwenda Unguja, ambao wakati huo secondary school zilikuwa za Unguja tu. Tokeo lile ambalo naweza nikasema hapo ndipo nikaanza kupata picture ya Maalim Seif kama mwanafunzi wakati huo yeye kutetea haki za kijumla, ambao hiyo ilikuwa ni haki na Pemba tuwe nao secondary school. Kipindi cha ukoloni hakufukuzwa mwalimu, hakuteswa mwalimu, hawakuteswa wanafunzi wakubwa, hakuteswa mtu yoyote, isipokuwa serikali ya kipindi kile iliona hili jambo la ukweli na lina uzito. Lakini tulipopata hadithi ya mwanzo kwamba Maalim ndiye aliasisi yeye na wanafunzi wenzake walikuwa kwa King George.
Anza kujengwa ile skuli ambayo hivi sasa inaitwa Fidel Castro Secondary School, lakini ilikuwa ilipofunguliwa ile skuli ikaitwa Said Abdallah Secondary School, na hata zile meza zake zote zilikuwa na muhuri wa Said Abdallah Secondary School. Mimi nilipokwenda 67. Sasa kipindi hicho tena nikana kamuona Maalim Seif physically mwaka 67 kama ni mwalimu wangu alikusomesha history form 1 na form 2. Sasa kiujumla wake toka kipindi hicho mpaka leo naweza nikasema maisha yake yote tokeni mwanafunzi sikumuona ametetereka katika sehemu nyingine isipokuwa kupigania haki na hududi za haki au za maendeleo ya Zanzibar. Kwa hivyo ni sehemu ya mwanzo ambazo nikasema Maalim katika maisha yake yeye kanapigania haki hiyo tokea ni mwanafunzi. Tulipokuwa kule Kaso, yeye mwalimu, mimi mwanafunzi wake, ilikuwa ni mtu wa jumla kuchanganyika, akichanganyika na wanafunzi. At the same time kwamba anachanganyika na wanafunzi, unamjua huyu ni mwalimu. Huwezi ukakiuka lile lengo la mwalimu, na yeye hakiwezi kulikiuka lile lengo lililokuwa si la walimu wake. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye kuna matokeo mengi mengi ambayo mambo mengine yalikuwa uweze ukataja internal ambayo kule Castro tulikuwa naye, na mara nyingi wakati kule kwa tuweke hata kuni, mashamba mikarafuu bado yalikuwa yako, mikarafuu mikavu iko, ukienda mikarafuu imeanguka, machanja makavu, magogo yameanguka. Kwa hivyo kule Castro hatukinunua kuni, tulikuwa na truck, tunatoka tunakwenda kukata kuni. Mimi bado ni mdogo, bado nilikuwa ni mdogo sana, lakini nilikuwa ni hivi machachari machachari. Na tukaenda kama sehemu za Bule, kulikuwa na shamba Masud Nasor Mselem, ambayo sasa Masud Nasor Mselem yumo katika hii Dazu, walikuwa na shamba kule, tukenda kuna minazi. Mimi nilikuwa nikipanda minazi kuchuma madafu na wakati wa kukata kuni ndogo, siwezi kata kuni wala vile vigo sifisa, lakini nilikuwa kimachachari tu. Na mara nyingi alikuwa akisema, "Azan uko wapi? Azan uko wapi?" Tulikuwa tukaenda pahala pamoja naye mahali. Yeye anakaa pahala hivi kwanza tukakata kuni, na wengine wachuma madafu pale, manazi, tunakuwa naye pahala pamoja. Kwa hivyo muda wote alikuwa yeye katika ile misafara ya wanafunzi tuko pahala pamoja, lakini tunamjua kama mwalimu. Na tukaenda kale katika sehemu za ualimu hizo, yeye ndiye alikuwa, tulikuwa wakati mwingine una matatizo, wenda akuelekeza, akufahamisha. Na mara nyingi mwalimu akimwona kama ni mbali wale walimu wengine, wakimwona yeye ndiye mtu kama yuko karibu na yeye. Kwa hivyo kutoka na ile alikuwa akipata mawazo ya mwanafunzi, mawazo yake yeye. Kwa hivyo ajua kwamba wanafunzi wako hivi, wanafunzi wako hivi. Kwa hivyo alikuwa ni vizuri kuweza kutreat na kuwatawala wanafunzi na kuendeleza katika hali yake ya ualimu. Hicho ni kipindi ambacho mie yako mengi ambayo katika kipindi kile mie sehemu nyingi mpaka nikawa ni kiongozi katika uongozi wa vijana, uongozi wa school captains, uongozi wa houses. Kwa hivyo ni mtu ambaye tulikuwa naye. Kwa hivyo kuna kipindi kirefu hicho mambo haya tukifanya hivi tukifanya hivi, lakini alhamdulillah alikuwa si mtu matatizo makubwa sana, ni mtu alikuwa ni wastani. Mwalimu alikuwa ni mlezi, maana mbali na ule mwalimu ni mlezi, lakini kulikuwa na ule ulezi wa kinyumbani pia akikufunza. Hiyo ni sehemu ambayo nimjua sehemu ya mwanzo, hapo ndipo naanza kumjua Maalim Seif, who is Maalim Seif. Alafu tukaendelea.
Naam, shukran Maalim Seif. Naam, shukran kabisa. Sasa tuje katika, bila shaka unasema kama ambavyo umeelezea, mmetoka mbali tangu ukiwa mwanafunzi wake. Tukio gani ambalo katika wakati ukiwa mwanafunzi wake Fidel Castro, skuli ya Fidel Castro ambayo zamani unasema kwamba iliitwa Said Khalifa, katika skuli ya Fidel Castro, tukio gani ambalo unalikumbuka mahsusi kabisa na linamhusu moja kwa moja Maalim Seif wakati huo akiwa kijana mwalimu wenu?
Kuna kipindi ambacho Maalim tuko kule Castro alikuwa akinyimwa fursa nyingi za kwenda kusoma. Sasa kuna ana nini, kuna vipi, kwa nini? Kwa hivyo haya mambo ya kufursa fursa, Maalim hakuanza katika siasa. Hata alipokuwa mwalimu, kuna kipindi alipoondoka pale, Kwenda Unguja aliondoka, si kwenda kusomesha Lumumba, lakini aliondoka kwa kwenda ndasoma Marekani, masomo ya juu. Alipofika Unguja akazuiwa, badala yake akapelekwa skuli ya Lumumba kusoma. Kwa hivyo mpaka alipopata nafasi ya kwenda kusoma chuo kikuu, huku kidogo kulikuwa kuna mivutano mivutano ya wakubwa kumzuia zuia zile nafasi za kwenda kusoma. Kwa hivyo Maalim Seif naweza nikasema alikuwa na maisha ya kuvutwa nyuma asende usoni, lakini jambo moja lililonipata toka wakati huo mpaka nikachanganya hili la siasa, Maalim ni persevere, ni mtu mvumilivu. Hili ni sifa ambayo mimi naweza nikasema simuonapo kuhamaki, akihamaki huwa akikuhamakia mwanafunzi tu kiule ualimu na wanafunzi, lakini si kwamba nitamhamakia mtu uchungu. Ni mtu ambaye harejeshi chuki, harudi mtu wa chuki, muda wote ulikuwa si mtu wa chuki. Kwa hivyo hili ndio jambo ambalo naweza kusema Maalim moja katika moyo wake, hili ni jambo ambalo Maalim kana kufa nalo. Sijapata mtu mwingine, watu wengi utakuwa nao mara kashahamaki, kashapandisha mdali, hili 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 hatutaki. Ni mtu ambaye anaweza nikasema alhamdulillah, hilo ni kipaji ambacho kanapewa, ambacho kipaji hichi ndio watu wazee wa zamani wakasema, kwani kuntolewa nyongo? Maana kutolewa nyongo huna uchungu. Kwa hivyo tukasema sijui Maalim alitolewa nyongo hii au jambo gani, lakini jambo ambalo Maalim alikuwa nalo safi sana tokea ualimu mpaka katika mambo ya kisiasa haya, sijamuona Maalim katika kwamba amehamaki. Ziko sehemu alikuwa anahamaki, ziko sehemu ambazo alikuwa anahamaki katika hichi kipindi cha siasa. Mfano kama mie ikiwa tani hamakia, akinihamakia kinini, akinihamakia kama mtoto na mwanawe vile, jambo hili nifanyia jambo sitaki, jambo sitaki, lakini ule uchungu wake hasa ukiona, maana akiwa kanachukua lile jicho lake na macho makubwa likitoka hivi, ukimuona tukutika hivi katika ni uchungu. Sasa pale unajua huyu Maalim leo amehamaki. Sasa hiyo ni sehemu moja ambayo naweza nikasema Maalim alikuwa na sifa, na alikuwa anytime. Watu wengi Maalim walikuwa wanamuogopa, na Maalim alikuwa akitisha, lakini utishaji wake huu ni ule wa kizee, ambapo siku hizi sidhani kama tunapata watu wa aina hiyo, kwa sababu katika vijiji kuna watu maalum au ukimwona mzee ana ile ule nini, kama Mwenyezi Mungu anapa fursa, na Maalim alikuwa na fursa hiyo. Sio ni na jambo la kipuzi puzi au kuna hili hana hiyo, ambayo ni katika hizo sifa nilizokuambia Maalim ni jasiri wa mambo kama haya.
Naam, nimesema huko mwanzo kwamba mbali ya siasa kwamba mmekutana katika siasa baadaye, lakini huyu alikuwa ni mwalimu wakati huo ukiwa mwanafunzi, baadaye wewe pia ukawa mwalimu, yeye akawa ni waziri wa elimu na baadaye akawa ni waziri kiongozi, na safari yenu ikawa ipo hivyo, kila wakati mnakutana katika njia moja ama nyingine, na hapa hata mlipotoka kwenye siasa za Chama cha Mapinduzi na nyote mkaingia katika siasa za upinzani mkawa pamoja tena. Kwa hivyo katika kila hali, kila jambo nyinyi mkawa mnashirikiana pamoja. Katika kipindi hiki cha uongozi wake akiwa kama waziri kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na kusudia kwamba bila shaka kabla ya vyama vingi siku hizo, yepi ambayo namkumbuka Maalim Seif? Maanake sisi wakati tulikuwa wadogo siku hizo tunasikia mambo ya hadithi zake za ukali, hadithi za mtu ambaye kiongozi ambaye anakuja kwenye ofisi akikuta kwamba umezembea, hujafika kazini na mapema, anakuja anachukua kiti anaondoka nacho, au unakuta ni mwalimu unafundisha kujengewa kipindi mrere kishaingia darasani anakamata chaki, na hadithi kama hizo nyingi tukizipata tulipokuwa wadogo, na ndizo ambazo zilifanya tukamuona kwamba kwa namna moja ama nyingine mtu aina peke yake. Unamkumbukaje wewe mwenyewe binafsi ukiwa mwalimu wakati huo, yeye ni waziri wako wa kwanza, waziri akiwa waziri wa elimu na baadaye ni waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar?
Ni kweli nilikuwa katika kipindi cha siasa hichi, nafikiri nakupa kipindi cha nyuma nimechanganya siasa, lakini mwaka 2000 au 1995 au kunyuma huku 1980s hizi zilipoanza hizi harakati za siasa, ndipo mahali nikaa niko karibu karibu, si sana hivyo, nikiitwa tu kwa shauri hili, ni mdogo bado, Wakati kuna Mwalimu Masud Omar waziri wa elimu, alipokuwa waziri wa elimu Maalim Seif, na mimi nilikuwa mwalimu, akija maskulini akipitia, ingawa watu wengine nasema kwa tuli alipofika waziri kiongozi akipitia tu makazini na nini, lakini utaratibu wa kazi ulikuwa hauko. Mfanyakazi kipindi kile alilelewa, alilewa kama kazini time utakokwenda saa 2, lakini time ya kazi ni saa 1:30, utoke 8, 9:30, au si walimu tulikuwa na part time wengine kutoka 7 kasoro dakika 5 waingie session nyingine. Sasa kwa wengine kama ule utendaji wa kazi hawana, kwa hivyo ilikuwa hii ni kazi yake kama kuboost zile, ambayo hii ndio colonial power ndio alikuwa kufanya kazi. Kwa hivyo kulikuwa hakuna jipya. Sasa mtu leo kwa umelizoea unyambi, mtu akija kikili unyambi, maana ni kitu ambacho hukifanyi katika hali nzuri, unakifanya hivi unavyotaka wewe tu, leo kazi nende time toka kwenda nende. Kwa hivyo hicho kipindi hicho cha ualimu na mimi nilikuwa ni mwalimu. Alafu tena kaja kipindi cha waziri kiongozi. Kwa hiyo katika kipindi cha waziri kiongozi tulikuwa kidogo mbali naye. Sasa alipotoka katika sehemu hizo, yeye waziri wa elimu akapa Mwalimu Masud Omar. Mwalimu Masud Omar akaa kama zizini pale, akamwambia Maalim, sasa kuna nyumba, njoo tukae hapa, mimi sijachukua familia yangu. Akasema mie si waziri tena, nyumba hiyo umepewa kama waziri wa elimu, kwa hivyo mimi niachie uko na nyumba hiyo, mimi nenda. Na katika kipindi hicho walikuwa ni very close na Mwalimu Masud Omar na watu wa nini wa siasa kina Mapambano group ni wapi. Kwa hivyo yeye naweza nikasema terms zote za watu hata waliomzidi kiumri, Maalim akamheshimu katika ile ukweli wake, katika dhati yake, katika nia yake.
Naam, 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 shukrani Maalim Seif. Najua kwamba nimezungumza na watu wengi katika kipindi hiki na mimi mwenyewe ni shuhuda wa haya ambayo ninayozungumza kwamba tunapomzungumzia Maalim Seif, Allah yarhamhu, huwa tunataja sifa zake nyingi, sifa nyingi ambazo zitatajwa na kila mmoja anamwelezea kivyake katika sifa hizo hizo. Lakini leo kwa sababu nimesema kwamba wewe ni mtu wake wa karibu, kwa hakika panapohusika mengi, na si tarehe yenu peke yake ambayo inakutanisha pamoja, lakini pia namna ambavyo mmeishi pamoja, mmeishi miaka mingi katika mapambano, katika maisha na kadha wa kadha. Ningependa kusikia kwako mwenyewe Maalim Seif, kwako mwenyewe unamwelezeaje somo yako huyu? Nikikwambia kwamba nielezee sifa moja madhubuti kabisa ambayo hii ina maana kubwa sana kwao katika maisha yake aliyoishi ulioishi naye, ningependa kusikia kutoka kwako mwenyewe unamwelezeaje huyu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad.
Tukija zaidi Maalim alikuwa ni mtu ambazo ni sifa ambazo ukizitaja ni muda mfupi, ni mtu mwaminifu, adilifu, mkweli. Maana unaweza mwambia kitu akamwambia haya, uko na labda kama wewe amekipuuza, lakini atakufanyia tu lolote atakalokuahidi atakufanyia. Na we mpe kitu vipi, atakwenda mkabidhi mwenyewe mali yote. Ule alisema kitu kimekabidhiwa, atakuja kukabidhi kitu chake. Alikuwa maana watu mnaogopa kumwendea hivi kutokana na ile ilikuwa nini yake. Na hata ukisema katika siasa kuna safari za ubunge, uwakilishi, udiwani, hakuna mtu aliyemwendea Maalim akamwambia nagombea nafasi hii Maalim, nagombea nafasi hii. Hakuna. Na yote hakuna. Na wewe hakikuuliza umegombea nafasi fulani, wala hakukwambia kwamba gombea nafasi fulani, hakuna. Hakuna hata siku moja, hata kama mnapitisha mko katika hali kubwa vipi, yuko karibu naye vipi, gombea nafasi, hakutetei. Asema aiacha maamuzi yatakavyokwenda. Kwa hivyo yeye alikuwa full time Maalim na maamuzi ya vikao. Na si lazima vikao vya chama tu, hata kama mnakaa watu watatu hivi, mumeamua kitu, atakuwa pamoja na yale maamuzi yenu. Na mkisha ikuwa yale maamuzi ataona haya hivi, atasema turekebishe hivi, tufanye hivi, tufanye. Lakini tukiamua ni hivi, basi enda na maamuzi, ni mtu wa maamuzi. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo naweza kusema Maalim ni mtu ambaye sifa zake nilivyomuona mie ni mzito sana. Nakupa siku moja kukupa huo uaminifu mbali mwingine mdogo mdogo. Sasa mimi time nyingine akinipa pesa wape hawa, Mpe hichi, huyu mpe hichi, yeye nikipitia kwangu mie. Alafu nenda ukamchukue fulani, umpeleke pahala fulani, na mpeleke hapa, mpeleke hapa. Sasa hizo ni sehemu ambazo Maalim tulikuwa yeye mwenyewe in personal. Maana sijui natafuta neno la kumpa kama alivyosema alikuwa nani, bado sijalipata uzito wake. Siku moja katika kampeni ya 2010 ya urais tulila Mantarifu, nakupa hiyo kubwa hiyo ya uaminifu. Maelezo yetu nyingine hizi, nakupa hiyo kubwa ya uaminifu. Tunatoka Mantarif, hatujaingia msitu ule. Soma upo? Anaambia, soma upo? Naam. Nipo mahali. Haya, sikiliza. Anaambia nakupa maelezo haya, sikiliza vizuri. Tulikuwa na wengine kinao walinzi wake hapo, na tulikuwa na Khalifa, Imam Khalifa na Rashid Abdalla, ilikuwa madaraka gani? Anaambia nilisafiri kwenda nchi za Kiarabu siku hiyo. Uteremka United Arab Emirates pale, mimi nikachukua briefcase, imefanana na briefcase yangu. Kachukua mwenyeji wangu kanichukua, tukaenda zetu nyumbani. Sasa sote kimya. Mimi nikamwambia dereva endesha kidogo kidogo. Kwa dereva alikuwa ni Hamisi na gari yangu mimi ilikuwa ni ya Buni. Hebu endesha kidogo hii hadithi sije kamaliza kabla hatujafika. Tuvute muda kidogo, hata tukifika huko tunapofikia hiyo hii hadithi ishamaliza. Anaambia kufika nyumbani mimi nikafungua briefcase yangu kwa nambari zile zile zangu. Briefcase ikafunguka. Ilipofunguka muna dollars, lakini ndani ya gari tu kimya, sio tumsikize amani watu wa hadithi. Lakini mimi ndiye unasikia zani? Mimi kama hadithi anipa mie kama nakusikia mahali asema muna dollars tupu, hapana hata kimoja kilichofunguliwa tena briefcase. Kwa hiyo briefcase yangu mimi sasa nikaifunga hiyo, nikaifungua, kacheki cheki mule, asema nikakuta business card bado sijai ifunga. Naambia briefcase man hujaifunga? Anaambia sijaifunga. Sasa nikampigia mwenye ile business card, kaambia ni fulani fulani, asema naam. Briefcase yako nayo? Sema nayo. Kila nikimuuliza akasema, akakata simu. Kampigia tena, akakata simu. Sema nipiga simu mara mbili hivi tatu. Pale naambia tu briefcase yangu nayo basi. Kaenda kamuuliza tena zaidi. Kila nikimpigia akata simu. Sema nikaifunga kwa nambari zangu zile zinazoifungia. Tukakaa tukakaa kidogo. Na yeye kule akaifungua ile yake kwa nambari zake ikafunguka vile vile. Akatumia neno maalum. Asema alipofungua mna mapindi. Akamuuliza, "Asa ni mapindi wajua?" Nikamwambia mapindi najua ni nguo zishazovaliwa. Asema he, kweli wajua mapindi lugha wapi? Maana kipenda penda sana mambo ya Kiswahili Swahili. Mapindi na makaratasi tu. Sasa pale yule bwana ndipo alipoanza akaita fulani, akaanza kunipigia na mimi. Akanipigia asema, unipigia sema mimi nikupigia kukuuliza briefcase yako na ukasema nayo. Sasa nilikuwa na tuendeleze mazungumzo ukakata simu. Nikakupigia tena ili kuuliza hebu ifungue ndio. Ndio nilikuwa kukuuliza, lakini kila nikikupigia ukakata. Sasa vipi? Kaambia huko mie nimefungua briefcase kwa nambari zangu kama hiyo briefcase yangu mie. Lakini nilichokiona ndani ya briefcase si cha kwangu. Nikati ndio nikapekua. Pia nilikuwa nataka kuomba samahani kuipekura briefcase yako. Wa mtu wa mwalimu huyo. Asema pia nilikuwa nataka nikuombe samahani kwa kuipekura briefcase yako ili kutafuta angalau mna nambari ya simu mumpige. Kwa bahati nikapata business card yako. Jina lilikuwa mimi sikujui wewe na sijui. Sasa ilikuwa pamoja na kwa hivyo, halafu nilikuwa mkuombe samahani kwamba kuifungua si tatizo, kilichomo si cha kwangu. Samahani kwa kuchekura hii briefcase yako kupata hii business card. Asema nikamwambia briefcase si ya kwangu. Asema na mimi nilipofungua hii kwa namba zangu hivyo na vile vile naona si ya kwangu, kwa basi Akatoa nini kama basi hiyo ni kwangu na hiyo kwa haya. Asema wenyeji wangu sikuambia. Tukaagana pahali tukutane, wenyeji wangu kaambia nipelekeni pahala fulani. Tukawasiliana, kwa nini wale sema tuwasiliana, kwa sema tuwasiliana, mpaka tulipokutana tukakaa private mimi na yeye. Jamaa zangu sikuambia. Basi tufika akamkabidhi briefcase yake. Akasema mimi ndiye nilimkabidhi yake mwanzo. Akamwambia ifungue. Alipoifungua akaitizama, akanipatia somo, upo? Nikamwambia nipo. Basi aliniangalia yule bwana. Aliniangalia we. Ananiambia toka wapi? Ananiambia toka wapi? Nikamwambia nimetoka Zanzibar. Akaisoma Seif Sharif. Ile jina nasikia kwa mbali, Seif Sharif. Sema jina nasikia kwa mbali hata ndugu katika nini mambo watu wa siasa. Alafu yule bwana basi kwa yule akaniulizia masuala hayo na mimi akanikabidhi yangu. Akaniambia fungua na kwako. Sema kafungua na sema ndio. Asema ndo kampa mkono asante. Asante. Asema akatoa moja akanipa. Niambia ala. Ah. Huu ni mzigo wako. Nachukua na nini? Aliniuliza swala, we ungefanya nini wewe? Nikamwambia mahali ndio sema singekwambia, lakini ile nigea ningeichukua. Wale wenzangu kwenye gari wakacheka, tukacheka. Asema ile nigaie hii. Mimi ningeichukua. Asema sasa huyo ndiye Maalim. Na kweli nilipandishwa kwenye gari siku ilikuwa kampeni Konde pale. Mimi nilitoa uadilifu wa Maalim, uaminifu wa Maalim. Maana siwezi nikasema huyu Maalim hakuna, maana kila lile ambalo la Kiislamu linalohitajika. Sasa nakwambia Maalim alikuwa analitekeleza katika hali ya juu kweli kweli. Kila linalotekeleza Maalim alikuwa analitekeleza katika hali ya juu kweli kweli.
Naam. Nje ya maisha ya kisiasa, Maalim Seif alikuwa bila shaka ni mwanadamu wa kawaida, ingawa wengi tumemjua katika upande mmoja tu wa maisha yake ya kisiasa, maisha ya haki sawa kwa wote, maisha ya sawa sawa na vitu kama hivyo kwenye chama chake cha mwanzo cha CUF, halafu tena katika chama chake hiki ambacho kamalizikia umri wake akiwa mwenyekiti wake, chama cha ACT Wazalendo, siasa za upinzani. Lakini bila shaka Maalim Seif alikuwa ni binadamu wa kawaida, alikuwa na maisha mengine ya kawaida ya kuwa ndugu wa ndugu, sehemu ya familia, sehemu ya jamii na kadha wa kadha. Na kwa sababu ya ukaribu wako na yeye Maalim, somo yako huyu Maalim Seif, mlikuwa bila shaka unamjua pia maisha mengine ya ziada kando yale ambayo tunayaona katika vyombo vya habari, tunayashuhudia yale ambayo kila mtu anaweza kuyajua. Hebu kidogo tupe undani kidogo wa maisha ya kawaida ya Maalim Seif kama binadamu wa kawaida, kama mtu wa kawaida, si kama kiongozi wala si kama mwanasiasa, ni mtu tu wa kawaida. Alikuwaje Maalim Seif?
Siasa, kwa sababu mimi nilikuwa na takriban akija Pemba Maalim kwa private issues zake na kujiona jamaa zake, hata kidogo wakati mwingine akinipigia simu ninamfuata mimi na dereva tu, na siku nyingine nikiwa na private nikimtoka Rashid Ali Dadi kama ni jamaa, lakini Rashid ni mlinzi, tunakuja situhumu basi Maalim akenda mara pigwa simu, wewe unaye wallahi mama Msefu tushaka kuja airport. Maana akitua pale airport amtayari akitoa pale airport, wewe lazima kaambia mimi sina, niko nyumbani, hebu njoni Masipa mtaniona mimi niko pamoja na nini. Kwa hivyo mule alikuwa akenda anakwenda kwa watu pahala fulani ambako kuna mgonjwa, maana kuna wagonjwa wengine hata kile zogo kwamba ni akija private peke yake na yule mgonjwa ule waweza na hali na nini na nini na nini na nini. Maarifa na safari zake ambazo za private, akija kwa familia yake tu, maana hata kile zogo kwamba akija ile katika ile ziara zake wale wagonjwa walikuwa wakijulia. Kwa hivyo akijulia katika ziara, akijulia na private peke yake, namjulia mgonjwa wake, wazungumza vizuri, Kuna watu wake wengine wa chama enda zungumza nao mambo yao, hataki maelezo wengine kuna nini private kweli kweli. Kwa hivyo naweza nikasema, naweza tukazungumza muda mrefu. Sasa mimi kuna time nyingine watu wakisema wewe una nini na Maalim, maana wakati mwingine akinitania tuseme katika mambo ya kula haya. Kwanza tukija mambo ya kula na ofisi yetu kulikuwa mie kwanza, ile ofisi ilikuwa yake, ofisi ya katibu mkuu Ahmad Bakari Haji kisha kufa marehemu, na Hamisi Masan kisha kufa yeye. Hao tulikuwa ni top pale ofisini. Tena walikuwa kuna Rashidi Mwachawa, akina Husna Said Amur, ndio tulikuwa tuki ile ofisi yetu. Anaambia katika ziara zangu na mambo mawili muhimu, hayo ziara zangu zote nataka kuyasimamia. Jambo la kwanza katika ziara hii twenda kuna watu mbalimbali. Kuna watu mbali mbali tunaofuatana nao. Tunafuatana haki za watu, tunafuatana watu waliokuwa na nini. Alafu tunafuatana watu kila mmoja ana ambition zake. Sitaki watu wapigane. Sitaki watu wagombane katika ziara yangu. Hili lisimamie. Ili ziara tumalize salama usalimi ziara zote. Pili, nisijasikia huyu mara kuna kesi hizi ya huyu kanichukua huyu kanichukua, sitaki. Hizi katika ziara zangu zote zisimamie. Na hilo lilikuwa ni kazi kubwa sana. Nashukuru mpaka mama nakufa nimeweza ku maintain hiyo. Pili asema katika ziara yangu katika kula, nyinyi sio pale ninapokaa nyinyi mule. Maana ulezi ulikuwa nani? Mimi sitaki nyinyi mule ninapokaa nyinyi kwamba mkuja kana miaa. Yekani kando na hakikisheni hapo tunamokula uongozi wa hapo unanekea watu wazima pale nile nao. Japo mmoja wawili, lakini ile na mtu mzima pale niwe naye katika kula. Hizo ndizo kwa nini zake ambazo yeye hakitaka kwamba yeye ni yeye na viongozi wake, ni yeye na viongozi wake. Lazim watu wa kijiji wawepo. Hata wakati mwingine katika kusema mara alikuwa karibu ndio chai kwake, lakini mara nyingi siku ikaa vijijini huko, tukilala vijijini mpaka chai ya usiku, chai ya asubuhi, lazim. Na Maalim akija mtu ikiwa labda asipate habari mwenyewe, lakini kwa mnamzuia hana haja na nyie, atawatukana, atawahamake, kwani msinilete? Muulizeni haja yake ni haja gani, mnaweza kuiamua nyie, iamueni basi. Lakini kwa kuna nyingine, kwani mzuie? Na mambo ya kidini anapenda. Mpaka siku moja anambia Azzan, Azzan, na kuomba yoyote atakayetuombea dua, chama, mie, nchi, mruhusu. Atakapita mlevi hapo, yumo humo Maalim Seif, yumo, nitakamwombea dua nilete. Kwa sababu ule ulevi huo ndio ni Mwenyezi Mungu kuniombea dua. Nasema walevi wa Kipemba na Unguja wote mashehe. Kwa hivyo mlete. Kwa hivyo mambo ya dini alikuwa ni mtu wa kwanza, madua, akipenda kusoma dua, watu wapende dua, mambo ya dini. Katika mambo ya misikiti, mahala chunguzi, mahala nikasema, ndio nikakwambia mimi naweza, kuna mengi twenda kimuhtasari tu. La pili, baada ya hayo kwamba watu wasigombane katika ziara yangu, kusiwe na tofauti katika ziara yangu. Anasema tuhakikishe hata kama ni riziki ndogo, sote tuliokwenda katika ziara ndio tumepata riziki hii. Number 1, madereva na walinzi. Sababu dereva tuendesha, dereva akiwa na njaa atasinzia. Kwa hivyo mahali hakila yeye mpaka mimi pote pote mahali madereva wote na walinzi washapoa, na yeye ndio mahali atakula. Kuna siku moja katika ziara nilikuwa sipo, alizuia chakula. Sijapata hakika kwamba madereva na walinzi wa chakula. Lazima kwanza tupate hao. Ndio maana hata wala ndio mahali akaanza akizuizuia kula mali na mimi sili. Na ikiwa ile convoy yetu haijafika ndio tulikuwa sema, na ikiwa kuna nini nasema waekewe hawa. Hawa waliopo waekewe. Ndio mpaka kuona na kipindi wajua zamani vyakula tulikuwa vingi sana, tukaenda pahala mpaka sema hapa vipi sasa nitaenda vipi hapa? Kaambia mwalimu hapo hapa takuwa na kitu hapa. Tulikuwa na zoni hizo, zoni zikifika hizo wewe aziko kwamba zoni hizi tutakula. Mpaka fika watu walikuwa waliona watu wengine wanachukua chakula. Kanambia Azzan, Mpaka niseme packing tena kwa watu maalum, sio mtu pana chakula kiache vile vile kwa mtu uko jikoni mwenyewe husika, waliopikisha watagaia basi, lakini hapa mbele yetu sio mtu achuke chakula kwa kuna kitu ambacho akiniita kinongazina. So kuna vitu vingine mwenyewe akivipenda usiku apate kula, kama vyakula vikavu vingine akipenda sheti vingine vyopika vizuri au kwa wengine akisema packing. Na hii packing ilikuja hasa akasema packing kwa Jussa, kwa sababu Jussa alikuwa wakati mwingine hawezi kula mama basi nani, kwa hivyo akaanzisha hiyo packing. Sasa ile packing ile watu nampekea Jussa, au packing yeye mwenyewe ndio ndamuuza packing. Sasa ninafunga funga. Kwa hivyo alikuwa katika kula ahakikisha watu wote wamekula. Mpaka ikafika time watu wakamuuliza, mbona bwana mle hali, asema yule mwachieni. Ili mie yule mwachieni tu, hana tatizo. Kwa hivyo nasema watu watatu na wanne mpaka 20 mwachawa katika kula, sio mara nyingi kutukutia pale tumekaa tulikuwa kando kando mpaka tumaliza kula. Tushajua maana akishamaliza kula yeye alikuwa na time yetu ambayo sisi tunaweza kupata kula, japo tuna haraka, akipause kama dakika 5 6 10 sasa tupata kula kwenda zetu. Hata huyu wale waandalizi wake walikuwa makamu wa kwanza, ile makamu wa kwanza ya mwanzo na hii, kwa mpaka anajua saizi Abbas anahudumia mie, hata kama tuna haraka mimi nikiweza kumwambia mama, hebu tupe, kwa sababu Abbas haja. Ndio Abbas asema nitafanya packing, au yeye akiniambia mwambie Abbas afanye packing ili tukimbilie kule, atakula mbele ya safari. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo wakati mwingine Maalim alikuwa anayaona juu ya watu, ambayo nilikuwa nasema hamalizi, lakini kukate kidogo.
Funzo gani? Kwa hakika Maalim Seif umenikumbusha mkasa wa kwetu hapo Pandani wa babu zangu wa Kijuki. Na sikia babu yangu mmoja alikuwa katika ujana wake akipiga murji kidogo. Siku moja ashapiga murji akapita mitaani akisema, "E Mungu nieka we nje muone imamu wa Kijuki. Asikuwa mwizi ni mlevi." Na wallahi Mungu kama kweli yeye ndo akawa imamu wa Kijuki siku hizo, akawa ndo asalisha msikiti wa Kijuki. Basi umenikumbusha Maalim Seif akwambia kwamba hata mlevi akikujia kwamba akimjia kwamba atakuombea dua, anawaambia mleteni, kwa sababu walevi wote wa Pemba na Unguja ni mashehe na masharifu. Mashallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri zake ziendelee kuvimiminia visiwa vyetu vya Zanzibar. Mashallah, mashallah. Naam, tuje sasa Maalim kwenye sehemu yetu ya mwisho, ama niseme kwamba ndo maudhui kabisa ya kipindi hiki cha hazina za Maalim Seif. Umeshamuelezea, umeshaelezea sifa zake, na sasa ningependa kujua kwamba kwa sababu lengo la kipindi hiki sio tu kuzijua sifa zake, maanake sifa zake ni nyingi bila shaka, na kama anavyosema kwamba hatuwezi kuzisha kuzizungumzia, lakini lengo hasa la kipindi hiki cha hazina za Maalim ni kuangalia vipi tunaweza kuzitumia hazina hizi sasa ambazo ametuachia kusonga mbele kwenye maisha yetu. Vipi ambavyo unadhani kwamba hazina hizi zinaweza kutumika kwa ajili ya maisha yetu ya baada ya Maalim Seif kuondoka? Maalim Seif.
Kwanza naweza nikakwambia kurithi hasa vile Maalim Seif hakuna ilo funzo ambalo akalifuata mtu hakuna. Mimi kichwani mwangu nilivyomwona Maalim Seif vile alivyo. Sasa sisi tu tujifunze Maalim uvumilivu. Jifunze nini? Hili ni funzo kubwa tu, kwa sababu ukiwa mvumilivu haya mengine yote utakwenda nayo. Unaona? Usiwe mtu ambaye una jazba. Ambayo nikasema jumla ya ujumbe, jazba, hichi hivi, hichi kemo hivi, hichi kemo hichi, hichi kemo hichi. So man aliamua mambo yake kwa busara na hikma. Busara na hikima. Hekima ilitawala kwa sababu kila mmoja anayo akili. Lakini akili iko kupitia hekima. Akili iko kupitia busara. Kuna. Sote tuna akili. Sote tunaweza kuamua. Lakini yale maamuzi katika mambo ya hekima. Kwa sababu alofikishwa Maalim yote haya. Yote haya. Yote, yote, yote nitakwambia. Tokea nilipokuambia nilipoanza mwanzo ni mwalimu yeye azuiwa kwenda kusoma nje.
Kama si busara yake na hekima yake na ule uvumilivu wake, basi si wengi wana jazba. Sisi tuliobakisha tuna jazba. Mimi nafanya mstaki, mstaki. Kwa hivyo hii jazba. Na kwambie pale airport, mwanzoni tunakwenda airport kwa mwanzoni mahali nikashatoa waziri kiongozi wake ule. Bado ana immune, lakini bado kama hajaletwa hata abu hajaletwa airport, hatukuruhusiwa kuingia ndani. 2000 ushei pale ofisini nikaanza kutambaa tambaa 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 mpaka tukawa tunapita ndani. Ile busara ambayo nachukua zile nyao za nini za Maalim. Wengine wakitoa maneno nikamwambia watu wewe kiasi wewe, lakini mimi nilikuwa nachukua nini yale anaonambia Maalim, kuwa na busara, kuwa na hekima. Maana ndio nikwambia pamoja na ukuwa nisomesha, pamoja na kwamba mambo ya siasa alikuwa ni kama mzazi wetu, sio tu watatu, akitufundisha hizo hekima pale sisi tukapaweza. Na ukiwa utafikiria wewe, nafikiri yani unaona ukiona pale kwa sijafika mimi pale airport, wale wasema mtu mzima msikwazana, lakini mimi tulikuwa tunafuata zile ya Maalim kwa sababu alitufundisha hiyo nini. Kwa hivyo nikasema ni ngumu sana kumpata mtu kama Maalim Seif. Yaweza kuwa Seif huyu kule, huyu mmoja fuata fuata tu kidogo kidogo hamfiki. Sasa ukisema taka funzo, sote jifunze, sote tunajua Maalim funzo lake alivyokuwa mwaminifu, mtu wa hekima, mtu mwenye busara, hakiamua kimabavu mambo tu, akiamua mambo katika hali ya busara kabisa. Na mtu akimwachia wewe acheka, akimwachia yeye acheka, akimwachia yeye acheka. Alafu jibu utakalolipata we utafurahi kabisa, utasema jibu lile kanalipata wapi? Kwa hivyo mama alikuwa ni mtu wa hekima, naweza kusema tujifunze sote, tunamjua vipi alikuwa akienda Maalim, sote tulikuwa vipi na hilo ndio funzo alilotuachilia, tumwangalie yeye nini katika kila department, maamuzi, vikao, kumjalisu mtu useme utaka hivi, utaka hivi, utaka hivi, utaka hivi. Na ndio ukamwona Maalim, hili ndio nikakwambia nani apata Maalim alikuwa ni international kwa hili lake. Hakuna, ndio kwamba hakuna mtu huyo jamaa aliyekwambia yule wa nini, nikamuuliza je, Maalim hapo asema tulikuwa tukiwasiliana vizuri, lakini ndio hivi mwisho mwisho tena hatu muda kwa mwezi miwili ndio tuwasiliana. Kwa hivyo huyo pekee yeye alimuona ni mtu na alimsema nasikia watu wengi. Maana kumsema si ile ndio sema kumsema vibaya, alimueleza aina yake Maalim Seif Sharif. Kwa hivyo mwingi izame hitima yake hizi. Nafikiri nchi 9 zimemsomea hitima. Nchi 9 zimemsomea hitima. Na wanafunzi wake wote aliotusomesha pale Kaso. Wote maana ni unique, naweza nikasema tu kitu kimoja sisi. Mpaka hii leo sote tuliosoma Kaso sote tu kitu kimoja. Ni kwa Maalim ndani yake. Kwa hivyo fuata zile nyayo. Kwa hivyo mpaka sasa kila pahala kila mmoja nani. Kwa hivyo funzo kubwa mtu naweza nikasema hivi sasa, ikiwa amesahau akae kitako amvute Maalim toka alivyomfahamu yeye, alivyokuwa akiendesha, mule ndio tupata kujifunza. Lakini kutokezea tu akaa kama hivi na yeye utakwenda kidogo halafu utasahau. Utakwenda kidogo halafu utasahau. Sasa toka kila time si tuwe unapokwenda katika uongozi umfuate Maalim, umfuate Maalim. Maana hakuwa katika uongozi mpaka nje, mpaka nje Maalim. Sasa kusema hata
Naam, shukran kabisa Maalim kwa kutupa uelewa wako au namna ambavyo unadhani kwamba hazina ambazo Maalim ametuachia zinaweza kuwa na maana baada yake. Lakini labda swali moja ambalo nikuulize pia binafsi wewe mwenyewe. Umeishi karibu na Maalim Seif takribani katika umri wako wote wa kisiasa. Nakusudia kwamba tangu miaka ya 90 siku hizo mpaka leo mwaka 2021, huu zaidi ya miaka 30, humjui mtu mwingine ambaye unamuona kama ni kiongozi mkubwa aliyeko mbele yako ambaye anaongoza maisha ya kisiasa, maisha ya kijamii yenu nyinyi hapo, zaidi ya Maalim Seif, zaidi ya somo yako huyo ambaye Mwenyezi Mungu sasa amemkhitari, ameshamchagua kumuita kwake. Maisha Maalim Seif Maisha baada ya kuondoka kwa somo yako huyu Maalim Seif Sharif Hamad, unaona yatakuwaje?
Kwanza kabla sienda huko ya kijamii na kupa yake yeye, sijui ni miaka mingapi watu watamsahau Maalim, sijui ni miaka mingapi watu watamsahau Maalim. Kwa hivyo ile maisha yake Maalim, yeye mwenyewe kashakufa, lakini ile maisha yake alivyokwenda, kama nilivyokuambia, bado ya Maalim yataendelea, yale ya Maalim yataendelea. Na tukija katika hilo swali lako niuliza, tukienda kichama, ukitetereka hivi, watu watakwambia wataka Maalim kaburini mwake apaparike, kwa sababu alikuwa akihubiri umoja, udugu, upendo, mshikamano. Wewe wenda hivi sasa, watu wagombana, watu tayari watamwambia nini? Wewe wamuumiza Maalim, wewe wamuumiza Maalim. Kwa hivyo Maalim atakuwa aendelea, naweza nikwambie katika kiongozi atakayeendelea atakuwa Maalim aendelea. Si vizuri sana jambo kama hilo kulifananiza na mtu mkubwa zaidi katika ulimwengu wetu kama na nini, wala sipendi kulitaja hilo, lakini hapa Maalim bado ataendelea. Halafu maisha ya watu watamkumbuka Maalim, na kama nilivyokuambia, mengi fanya vibaya ushamsahau Maalim wewe, mengi fanya kisiasa ushamsahau Maalim, kijamii yale aliyokuwa akifanya kijamii Maalim takwenda. Hebu tumkumbuke ni Maalim kwanza. Je, Maalim alikuwa akifanya hivi? Ah, Maalim akifanya hivi kijamii. Kwa hivyo tunasema yeye hatawekewa sanamu, yeye hatawekewa sanamu kwamba tukifika airport Maalim Seif, Maalim Seif, ah ah. Ye total Maalim yumo ndani ya vichwa vya watu, yumo katika mind za watu, kila mmoja yumo katika mind yake kwa fani yake alionayo, kwa fani yake alionayo, ikiwa yeye ni mwanasiasa, ikiwa ni engineer, ikiwa ni hivi, ikiwa ni hivi, bado atakuwa jamii inamkumbuka Maalim ndani ya kichwa chake, sio amuone, sio amuone. Kwa hivyo kijamii Maalim atakapokwenda, jamii itakuwa bado ina Maalim Seif, na kama nilivyokuambia jibu la mwanzo kwamba yeye mwenyewe Maalim atakuwa yumo moyoni mwa watu na jamii bado itakuwa inamkumbuka Maalim Seif kwa yale aliyofanya na mambo yake inshallah.
Amen ya Rabbi, Mungu ajalie kwamba mafunzo haya yachukuliwe na yawe na sehemu kubwa sana ya watu kuweza kujenga mustakabali wao baada ya kipenzi chetu hiki kuhitajiwa na Mwenyezi Mungu katika makazi yake ya milele. Lakini tuachane Maalim Seif kwenye kipindi chetu cha leo kwa kuomba kwamba wito wako, wewe ni mwalimu, umetufundisha wengi, binafsi umenifundisha skuli yetu ya Pandani. Kwangu mimi wewe pia ni mzee, ni mzee wangu, ni mjomba wangu. Na nje ya hapo, bila shaka, kwa sababu ya wewe mwenyewe pia kuwa mwanafunzi wa mwalimu wetu sote Maalim Seif Sharif Hamad, bila shaka kama ambavyo umetuonyesha umevuna mengi kwake yeye. Una wito gani kwa Wazanzibari, kwa watu wa kawaida, baada ya haya yote ambayo tumeyazungumza? Kipi ambacho unaweza kuwa ni kauli yako ya mwisho kwa wao hivi sasa kupitia kipindi chetu hiki cha Hazina za Maalim?
Wito wangu wananchi, tunasema nirudi kidogo nyuma, maana mie nilipoingia katika mambo haya ya siasa nilikuwa nikitafuta wale wakongwe wa siasa. Mmoja anambia wakati tuko kafu, mimi nimeanza siasa toka za mwanzo, hizo kura za mwanzo nilipiga ni mjane, ni mtu mzima, nishaoa. Vyama vilivyokuweko tulikuwa tukutana katika vyama tu, tulikuwa tukutana katika vyama tu, lakini hichi chama cha CUF ni tofauti na vyama vya nyuma. Watu wenyewe ni ndugu.
Ukifiliwa wewe, ukiwa na harusi, ukiumwa, watu tayari waja wale wanachama wako. Asema mimi niliumwa hapa, akinitalkhali wewe ambaye ni babu yake Said Mbaruk, ambaye mimi Akintalkhali mtu wa nyumbani pale. Mimi niliumwa nikachukua na mwanangu machomani pale. Nilipata kujama nikaja kwa mjomba wangu alikuwa ndipo napozungumza. Muda mfupi nilipata watu wanaonifahamu na mimi kuna watu ninawafahamu wa mkoani wa wapi Pemba pale, mzee Isa, mzee Isa, mzee Isa, vijana wadogo nasema ndio hali hichi ni tofauti na vyama vya zamani, ni udugu. Kwa hivyo watu, nani aliyeupa udugu huu? Ni Maalim. Hivyo tukawa ndugu ni nani? Ni Maalim. Kwa hivyo mimi naambia jamii, Maalim hakuunda chama kama vyama vya siasa tu, lakini aliunda chama ndugu. Kwa hivyo tuendelee na ule uwasia aliotuachia Maalim au jambo aliotuachia Maalim, udugu. Ule udugu. Leo ikifanya eko ukikohoa tayari Pemba nzima tukakutana. Jamaa huyu amefiliwa, huyu amefiliwa, huyu amefiliwa, amefiliwa, amefiliwa. Na umeiona jambo moja sikutaka kuzungumza, lakini ndio umeiona Maalim alikufa Dar es Salaam, umati wa watu. Akaja Unguja, umati wa watu. Akaja Pemba, oh, kila mmoja alia, kila mmoja alia, kila mmoja alia, kila mmoja. Sitaki kuzungumza wakubwa wengine waliokufa ilikuwaje, lakini watu nawaambia tu waangalie. Na moja nilikuwa nilikwambia mambo ya muungano kidogo, nitarudi nyuma japo kwa silo katika swala hili ulioniuliza. Mimi Maalim mbali kwenye viriri tukikaa hivi akaniambia mimi siukatai muungano kama wanavyozungumza hawa. Bara kuna watu zaidi ya 400,000 wa Zanzibar, tena wana mali ya kutosha. Leo nje simu navunja muungano napeleka hapa na mali zao. Kweli wale watakuwa wanikubali mie? Kweli itakuwa mimi niwafanyia wema? Wazanzibari wako Brunei anaambia, Wazanzibari wako Maskati, Wazanzibari wako Canada, Wazanzibari wako Uingereza, Wazanzibari wewe ukenda katika nchi za huko ndani utamkuta Mpemba Mzanzibari yuko. Kwa hivyo je, kule tufanye nini? Sisi tumechanganyika, tumeingia katika hali ya udugu. Hivi visiwa lazima tuone. Kwa hivyo mimi si kwa kuwa nakataa, sikatai muungano. Tuzungumza yale tuliyokubaliana. Kwa hivyo la pili, Mwenyezi Mungu kanaonesha huyu mtu hakiukataa muungano. Amesaliwa Dar es Salaam, umeona umati ule? Ni muungano ule. Amesaliwa Unguja, ni muungano ule. Amesaliwa Pemba, nini ule? Ni muungano wa kuunganisha hizi bara na Unguja pana bahari, Unguja na Pemba pana bahari. Kwa hivyo ameunganisha, ni mtu wa kuunganisha. Hakuna kiongozi aliyekufa akafanywa hivyo. Inkuonyesha dhahiri kwamba huyu nini? Udugu, udugu. Maana sitaki ule umoja peke yake. Udugu unaingia hata mkagombana. Mimi kwa NSF tu ndugu. Tuweza gombana. Je, tutafarikiana? Kutoka nani? Tu ndugu. Tutakutana tu. Kwa hivyo na maana ule udugu wa chama kama mzee nilikwambia, asema hichi chama ni udugu, aliuleta udugu Maalim Seif. Tuko pahala pamoja, kitu kimoja, ametuweka pale pamoja ndugu. Maana ndugu hata ukafanya vipi hamwezi mkafarakana. Yule atakwenda hamia bara, yule atakwenda hamia Uingereza, yule atakwenda hamia wapi, yule atakwenda hamia wapi. Lakini udugu wenu utakuwa upo vile vile, haumaliziki. Kwa hivyo si ametuachia hazina ya udugu Maalim. Jamii inayozungumza tuendeleze udugu huu. Umoja hatunaweza kufarakana katika umoja. Lakini Maalim watu wanasema kwamba ameleta umoja, amesema ameleta umoja, Maalim ameleta udugu. Sasa udugu umeingia na umoja. Maalim ameleta udugu. Sasa huu udugu alionao, huu tuuthamini, tuenzi. Yeye tutaendelea kumjua. Maana akasema Maalim yeye alisema amekufa kiwiliwili, mimi nasema au wengine walisema amekufa kiwiliwili, lakini Maalim amekufa kiwiliwili tu, lakini Maalim ndiye atakayekumbuka muda wote. Hivi sasa kaburini kwake hakuondoki watu. Mpaka watoto wadogo wakuta wale picha. Waenda kila siku watu wanaenda kuzuru kaburi. Na hii itaendelea. Sisi tulisema hii ni hisi kwa twa Mtambwe. Na hii njia hii itatiwa lami. Kwa sababu watu kuja mataifa mbalimbali. Mimi kipindi kile Maalim makamu wa kwanza wa mwanzo ile tulikwenda zetu mpaka kule Mtambwe ambao alizaliwa Maalim. Bali tulikwenda ile alikuwa maiti na nini.
Wataalamu wengine tuliokwenda nao akasema hii nyumba itengenezwe hii iwe ni historical man, kwa sababu man historia yake ni kubwa. Siku Mwenyezi utakuja Maalim Seif ni hapa, alafu hapa ndipo pao. Kwa hivyo hii hali nasema ni udugu Maalim jamii imetuachia. Maalim Seif ameiachia jamii ya bara, ya Unguja na ya Pemba udugu uliokamatana. Huu udugu tusiuondoshe. Hiyo ndio ninasema kwa jamii.
Naam. Shukran sana kabisa Maalim Seif Mohammed Azzan, msaidizi wa karibu kabisa wa kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad Rahimahullah, ambaye Mwenyezi Mungu amemhitajia. Na hapa tupo katika kuziangalia hazina zake, na tunakushukuru kwamba umekubali, umepata muda wa kuzungumza nasi hapa kwenye wasaa huu wa Hazina za Maalim, kutupa kile ambacho unakielewa na kile ambacho unadhani kwamba kinaweza kutusaidia sisi tuliobakia hai mpaka leo duniani kuweza kuwa sehemu ya maisha yetu na pengine kuyafanya maisha yetu kuwa bora zaidi kwa kutumia mienendo na mafunzo ambayo kiongozi wetu huyu, kipenzi chetu huyu ametuachia. Nikushukuru sana kabisa Maalim, nazidi kukuombea Mwenyezi Mungu na akupe subira, akupe na nguvu kwenye kipindi hiki cha kuanza kuyajenga upya maisha baada ya kiongozi wetu, na kwa pamoja nawaombea pia Wazanzibari wenzangu pote pale walipo ulimwenguni kwamba azidi kutupa kheri zake, na mzee wetu huyu amrahamu, aifanye nyumba yake ya milele kwamba ni nyumba ya kheri katika nyumba za kheri, ampandishe daraja lake peponi na atukutanishe sisi naye kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaamini kwamba kiumbe chake huyu ambaye alimleta kwetu alimleta ilhali ana ujumbe maalum wa kutusaidia sisi Wazanzibari, na tunamshuhudiza Mwenyezi Mungu Jalla Jalali kwamba kiumbe chake huyu aliutekeleza ujumbe wake kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia. Amsamehe kwa mapungufu yake yote, lakini kadiri kubwa, kadiri kubwa kabisa alitimiza ubinadamu wake na ujumbe wake aliotuma kwetu sisi wa kutuunganisha, wa kutufanya tuijue nchi yetu, tujue utambulisho wetu, tuone fahari ya sisi kwamba ni sisi ni Wazanzibari. Na pote leo hii bila shaka kitu kimoja ambacho Maalim ametujenga sote ama wengi wetu ni kutambua kwamba sisi ni Wazanzibari kwanza, na hii ya kujiita Wazanzibari, ya kutambua Wazanzibari huu haiwezi kusemwa bila ya kumtaja na kumshirikisha, ya kumhusisha yeye Maalim, kwa sababu amekuwa ni alama kubwa sana ya huo Uzanzibari wenyewe. Na basi pia mtazamaji wangu, ni kushukuru sana kwamba umeungana nasi hapa kwenye gumzo letu la Hazina za Maalim. Kama nilivyokuambia kwamba tutajaribu kadri ya uwezo wetu ndani ya kipindi cha siku 40 hizi baada ya kifo chake, tutakuwa kadri ya uwezo wetu angalau katika kila kadri ya uwezo wetu katika kila wiki mara mbili tutakuwa hapa tukizungumza na watu mbalimbali kuhusu hazina hizi. Lengo kubwa namna ambavyo sio kuomboleza tena, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza kutumia falsafa na mafunzo ya kiongozi wetu huyu mpenzi, kipenzi chetu huyu katika maisha yetu tulionayo yaliyosalia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.